Karibu katika wasaa mwingine mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa, bado uko nami Adamu Hussein. Lakini moja kati ya yale tuliokuwa nayo ni huko nchini Ukraine ambapo inadaiwa kwamba jengo la ubalozi wa Ureno limeshambuliwa na jeshi la Urusi katika operesheni yake maalum inayoendelea huko nchini Ukraine, jambo ambalo wanadiplomasia wa Ureno wameishutumu sana Urusi kusema kwamba Urusi imeanza sasa kushambulia balozi za mataifa mengine ndani ya nchi hiyo ya Ukraine. Uharibifu wa jengo la ubalozi wa Ureno mjini Kiev umesababishwa na mifumo ya ulinzi ya anga ya Ukraine, huku shutuma zinazoelekezwa kwa Moscow zikipotosha ukweli, ubalozi wa Urusi nchini Ureno umesema. Tulibaini kuwa vyombo vya habari vya kila aina vya Ureno vimekuwa vikieneza kwa bidii ripoti za uharibifu uliosababishwa kwa ubalozi wa Ureno huko Kiev kutokana na kombora la wanajeshi wa Urusi kwenye vituo vya kijeshi vya jiji mnamo Desemba 20. Waandishi wa habari wanazidisha chuki ya Russophobia, kupotosha ukweli wakati wa kuandika juu ya suala hili, ubalozi huo ulisema. Ubalozi ulieleza kwamba uharibifu wa jengo ambalo misheni ya kidiplomasia ya Ureno ipo ulisababishwa na mifumo ya ulinzi ya anga ya Ukraine ambayo imethibitisha ufanisi wao mara kwa mara, wanadiplomasia hao walisema. Ujumbe wa kidiplomasia wa Urusi umesisitiza kuwa utawala wa Urusi unaweza ukashambulia vituo vya kijeshi na vituo vya kufanyia maamuzi pamoja na mifumo ya ulinzi wa anga katika maeneo ya mijini kwa kutumia silaha nzito ambazo zipo ndani ya taifa hilo la Urusi. Lakini jambo kubwa ni Ukraine kuhakikisha kuwa inalinda balozi zake kwa kutumia mifumo ya ulinzi hasa katika kipindi hiki cha operation maalum ya kijeshi. Lakini pia Urusi iliwahi kutoa tahadhari kwa mataifa yote yenye balozi nchini Ukraine kwamba ni wakati wa nchi hizo kuchukua tahadhari mapema juu ya balozi zao, kwani makombora kwa wingi ambayo yataenezwa ndani ya nchi hiyo kutokana na operesheni hiyo huenda yakaleta madhara kwa balozi hizo. Baadhi ya balozi zimefungwa nchini Ukraine, lakini baadhi ya balozi kama vile ubalozi wa Marekani bado unaendelea kufanya kazi huko nchini Ukraine licha ya kufungwa mara kwa mara, lakini umekuwa ukifungwa na kufunguliwa. Ubalozi wa Ureno ulibaini kuwa vikosi vya wanajeshi vya Urusi vililenga tu vifaa vya kijeshi na miundombinu ya kijeshi ya viwandani, lakini mwisho wa siku baadhi ya makombora yalifika katika jengo la ubalozi huo na kwamba kulikuwa na uharibifu kiasi ambao umetokana na makombora ya Urusi. Basi mtazamaji, nawe pia una nafasi ya kulike, una nafasi ya kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Jina langu ni Adamu Hussein, endelea kutufuatilia kupitia The World News.